Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na utapitia tumekutana kwa zote ambazo hatuendi kwa mitandao ya kijamii. Leo ni leo jamani, Mange Kimambi ameamua, vita ni nzito sana, vita ni nzito. Tunasema kama vita ni vita mura, vita ni vita mura. Comment ni nyingi kweli kweli. Hapa baada kuna watu kusema kwamba Mange Kimambi hawapendi ile familia ya Diamond Platnumz, lakini pia mwingine akasema kwamba mimi kama mwanaume atunzi mtoto, mtoto atamuonea tu kwenye redio, hawezi kumuona kabisa mwanangu, siwezi. Mange Kimambi akaja akasema kwamba atasoma haraka haraka, alafu tuje tuone pia huku maoni ya watu wanasema nini, maana mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema naona wengi mmefocus sana kwenye Petit kutotoa matumizi. Jamani, hivi mnazijua sheria za kutoa matunzo ya mtoto? Sijui kwa Tanzania ipoje, ila huku Marekani matunzo yanatolewa na mzazi mwenye uwezo zaidi, na haijalishi ni baba au ni mama. Sasa mnataka Petit atoe matunzo, kwani yeye ana uwezo zaidi ya Esma? Huku Marekani kama wazazi mna uwezo sawa, hakuna anayetoa matunzo as long as mna share custody ya mtoto. Na kuna mwanamke huku Marekani anamlipa mwanaume child support kila mwezi. Muulizeni Halle Berry, kila mwezi anamlipa baby daddy wake child support, maana yeye ndo mzazi mwenye pesa zaidi. Hali analalamikaga mno kulipishwa just because mtu ni baba doesn't matter, au yeye doesn't mean ni lazima atoe matunzo. Esma na Petit kwa hali ya maisha yao ni either Esma ndo amlipe Petit child support au hakuna yoyote wa kupokea child support. Huku kwetu pia hakuna mzazi anayelazimishwa kusomesha mtoto shule za kulipia pesa. Shule za serikali za bure zipo, kwa hiyo mzazi atakiamua kumpeleka mtoto shule za kulipia, hiyo ni juu yake yeye, hatakiwi kumforce na mwenzie alipe nusu. Kwa kufuata sheria za matunzo, Petit anatakiwa apewe 50% ya custody ya mtoto wake, na hatakiwi kutoa hata senti moja kwa Esma. Esma mwenyewe anajisifia yeye ni mfanyabiashara mkubwa na ana pesa za kutosha za kusomesha watoto wake shule hizo. Mpaka hapo ni ushahidi tosha mahakamani kuwa Petit hastahili kutoa hata mia ya matunzo, sababu mama mtu ana uwezo zaidi yake. Mfano mdogo tu, Baba Kenzo mwenyewe sasa hivi ananidai tax return zangu za mwaka jana, sababu anahisi nao natengeneza pesa sawa na yeye au ninamzidi, kwa hiyo hataki kuendelea kulipa child support. Na kwa sheria za Marekani akionyesha tu kuwa sasa nina uwezo sawa na yeye au kama nimempita, basi jaji atafutilia mbali child support zangu au kibao kitageukia mimi ndo nimlipe child support Baba Kenzo. Kwa hiyo inabidi muelewe kuwa Petit kutotoa matunzo ya mtoto kwa mwanamke ambaye kamzidi uwezo kimaisha sio kigezo cha kumnyima mtoto wake, na hakuna mahakama itakayomnyima mtoto wake kwa sababu hana uwezo. Tatizo alionalo Petit, hana pesa ya kulipa wanasheria, anafuata njia ambazo ni za bure. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja kumwambia kwamba sasa huo mkopo atakaochukua si akamlipe mtoto ada. Hapa kikubwa atoe matunzo. Sidhani kama Esma atakaza, hamnaga mkate mgumu mbele ya chai, sio makelele mengi wakati hajui mtoto anakula nini, anaishije. Mange Kimambi akaja akamjibu akamwambia kwamba sasa Petit inamhusu nini mtoto wake anachokula akiwa kwa mama yake, ikiwa mama yake ana uwezo zaidi yake, zaidi ya Petit. Petit jukumu lake ni kujua mwanaye anakula nini pale atakapokuwa kwake yeye Petit na sio kwa Esma. Tatizo mnazaa na wanaume maskini alafu mnadai matunzo as if mmezaa na kina JSM. Na hivi mnajua maana ya usingle mother? Usingle mother ni pale baba akiwa out of the picture na sio mtoto ambaye baba yake anataka kuwa involved kwenye maisha alafu eti unaweza kujiita wewe ni single mother. Hakuna kitu kama hicho. Wasa mimi baba mtoto wangu hajawahi kunipa 100 kuanzia nimejifungua, na wala sitaki pia, maana itanisaidia siku akitaka kuninyang'anya mtoto. Na kila Ijumaa mtoto anaenda kwa bibi yake mzaa baba, huko anakutana na ndugu zake wengi pamoja na huyo babake. Pia wanachukuana yeye na mwanamke wake na mwanangu, wanampeleka kucheza and so and so. Na kumnyima mtoto babake ni ulimbukeni, kuto move on. Asema you all need to move on na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Wasema kwamba hata mama awe na pesa nyingi kiasi gani, Tukiachana na mila na desturi zetu, ni lazima baba awajibike kwa mtoto, hata kama kipato chake ni kidogo, atoe kulingana na uwezo wake. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake akasubiri kukumbushwa wajibu wake. Hapo ni kosa kwelikweli. Mange Kimambi akamwambia kwamba we nice, sijui unaongea nini hivi, unadhani Petit akiambiwa atoe child support ya laki kila mwezi atakataa? Tatizo upande wa pili wanataka child support 500,000 kwenda juu na nusu ya school fees ya shule ambazo ni expensive. Sasa Petit akazinyee wapi hizo 500,000 kwa mwezi? So usimuone mtoto wake, asimuone mtoto wake kwa sababu ya umaskini. Na kingine, kama mtoto anaishi na wazazi wote wawili na wazazi wote wawili wana uwezo sawa, kwa nini baba mtu atoe pesa hiyo kuishi na mwanaye kwa 50% ndo amewajibika kama baba? Hakuna kitu kama hicho. Wanamuonea sana Petit, wamwache tu. Wasema kwanza lazima ujue sheria zetu za Afrika na Marekani ni two things difference. Utaratibu wa kuhudumia mtoto huku kwetu Afrika ni mzazi mwenyewe mwenye kujitambua. Kuna wanawake wanatelekezwa na watoto na wanaume zao, wanahangaika na watoto bila kwenda kwenye sheria, maana wapendi mambo mengi. Mzazi anayejitambua, hata kama umeachana naye mwanamke, lazima utengeneze mahusiano mazuri na mtoto, ikiwemo kumtembelea na kujua maendeleo yake na kuacha chochote kitu. Nadhani Esma anaonekana mbaya kwa sababu familia yake ina uwezo, so aliamua kukaa kimya amlee mtoto wake. Mfano mimi ndiachana na mwanamke na akaolewa, lakini matumizi ya mtoto natoa. Nyie watu wa media msipende kuwataki watu bila kujua nyuma ya pazia. Wanaume wa Tanzania tunajua kukojoa na kutunga mimba, ila kulea watoto ni kipengele. Wanasema kwamba mbona Kanye West alipandishwa na Kim Kardashian mahakamani, na ana uwezo pia Kim Kardashian. Mange Kimambi akaja akamjibu kumwambia kwamba alilipishwa kwa sababu mbili kuu. Moja, Kanye West ana uwezo mkubwa zaidi ya Kim Kardashian. Mbili, na hili ndo kubwa zaidi, watoto wanaishi na Kim almost 100% of the time. Kwa vile Kanye West kaamua mwenyewe kuenjoy maisha bila kuishi na watoto wake kwa 50% ndo inabidi amlipe Kim Kardashian kwa kukaa na watoto peke yake. Ila Kanye West angeamua kuishi na watoto na kugawana muda na Kim kwa 50%, I'm sure either asingelipa child support yoyote, asingelipa child support yoyote, au asema kwamba either asingelipa child support yoyote kwa Kim Kardashian au angelipa robo ya anacholipa sasa. So wanaume wengi huku Marekani huwa wanapigania kuishi na watoto wao kwa 50% ili asilipe child support au alipe child support ndogo. Kwa mfano yule Blac Chyna kazaa na mwanaume wana majina makubwa, nani matajiri, ila alikuwa analalamika kuwa hawalipi child support hata shilingi 100. Hii sababu kubwa ni kwamba hao wanaume zake wanaishi na watoto kwa muda mwingi zaidi ya 50%, ndio maana walikuwa hawalipi hiyo pesa. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Naona inatosha kwa kweli.